Haya, huku mashindano ya magari ya WRC yakiendelea kule mjini Naivasha kwenye kaunti ya Nakuru, baadhi ya wafanyabiashara wa rejareja wameelezea kutoimarika kwa biashara zao katika eneo hilo licha ya kuongezeka kwa wageni wanaowasili mjini humo ili kuhudhuria mashindano hayo yaliyoandaliwa kwa mwaka huu wa tatu mfululizo. Wafanyabiashara hao wanasema huenda hali ngumu ya maisha kwa wateja wao ikawa ni chanzo kuu cha kipato chao kushuka mwaka huu ikilinganishwa na mashindano ya awamu mbili za hapo awali ambapo biashara ziliimarika na kuongezeka maradufu. Lakini hata hivyo, wana matumaini ya kuimarika kwa hali ndani ya siku mbili zijazo baada ya kamati andalizi ya mashindano hayo kushirikiana na serikali ya kaunti ya Nakuru kupiga marufuku shughuli za uchuuzi mjini Naivasha na katika barabara ya Moi South Lake inayoelekea katika mbuga ya Kendong ambapo mashindano hayo yatakamilika siku ya Jumapili.
Huko kwa Safari Rally na tulikuwa tumeuzaga, lakini kwa wakati huu tumeona kwa magazeti imeandikwa hakuna hawking huko, no hawking. So kwa saa hii sasa na tulikuwa tumejipanga, tuko na shida sana, pesa hakuna kwa mfuko, imeisha.
Kidogo. Lakini this time hii mwaka kumekuwa kubaya juu kila mahali kumeharibika, tukaona tukuje hapa kwa events, lakini bado hakuyuko poa.
Naona kana kwamba hakuendi vizuri kwa sababu hakuna watu wengi na pia hata wenye wako hawana pesa. Sasa matarajio yangu nilikuwa nafikiria kwamba juu vile tumefanikiwa Safari Rally ziko huku, ya kwamba tutakuwa na mafanikio mazuri, lakini napata ya kwamba mambo sio vile, hakuko vizuri, hakuna pesa. Na tuko hapa kama hii machungwa nimekuja asubuhi, sijafikisha hata 200, nilikuwa natarajia kwamba.